Lakini I remember the 9th of December 2019 kwenye uwanja wa Kirumba Mwanza, alinipigia simu Rais Magufuli, my nemesis, akanishawishi sana niende kwenye mkutano wa uhuru, siku ya uhuru Mwanza. Nikakataa, akanisisitiza sana. Eventually I decided to go. Sasa mwenzetu Magufuli alikuwa na politics zake, akaniambia, "Mbowe, hapa si utanifagilia kidogo?" Nikamwambia, "Hamna shaka mzee, wewe niachie, wewe nipe microphone, mimi nitaongea mambo yote unayotaka." Sasa kumbe na wenzangu wamealikwa, kina Cheo, kina Lipumba, kina nani, kina Mti, nani, Shibuda na wengine. Basi wenzangu wametangulia pale, wanamsifia mzee, anafurahi kweli. Mimi nikawa mtu wa mwisho, akanipa microphone. Kirumba Mwanza, I'm talking to the audience kubwa pale na dunia inatusikiliza. Mimi siwezi katika maisha yangu ya utumishi hata siku moja, hata ukiniwekea bunduki ya namna gani shingoni, nikakwambia kijani ni blue, kijani is kijani and will remain kijani forever. Na nikamwambia Magufuli point blank, maybe wengine mmeshasikia. Nikamwambia, "Mheshimiwa Rais, let me not deceive you. Nchi yetu ina matatizo makubwa. Watanzania wamegawanyika kwenye makundi, watu wana maumivu, watu wameumizwa. Reconcile this nation. Tumia nafasi yako kama rais wa nchi, patanisha taifa hili, tibu majeraha ya watu, ziba mishipa inayovuja damu." Nilimwambia black and white mbele ya watu. Akasema sawa sawa, lakini ukweli ilimkwaza sana kwa sababu alichoniitia Mwanza ni kumfagilia mimi. I cannot do that. I'm sorry, Waswahili, sijui Waswahili, sijui Wamarekani wanaita, I cannot be an ass kisser. Kwa nilikataa ujinga huo, nikakataa, nikamwambia ukweli, what I believe in. Kwa hiyo tukaongeza uadui, viwango vya uadui, mambo mengine yote tuyachane. Sasa Mama Samia baada ya kuzungumza naye na kutuandikia na kutujibu, tukawa tunasubiri tarehe ambayo atakuwa tayari tuzungumze. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita. Sasa hatuwezi tukasubiri indefinitely. Nikaanza country tour ya kupreach the need for a new constitution and the need for an independent electoral commission. Nikiwa katika hiyo process, in a way or another, nikakamatwa Mwanza, nikafungwa kama kawaida yangu, mikono, miguu, pingu, usiku, mchana, nini. Nikapelekwa Dar es Salaam, nikafunguliwa mashtaka ya ugaidi. Kwa hiyo hiyo ndio iliyopelekea nikaenda kwenye ugaidi. Nimekaa ugaidini miezi 8 kwenye gereza la Ukonga, nikiwa nahifadhiwa sehemu wanaokaa wale wafungwa waliohukumiwa kifo, condemns wanaitwa, ambao wanasubiri siku yao ya kunyongwa, na mimi nikawekwa nao. But hilo tuliache, ni jambo jingine. Kesi Kanguruma mkanitetea, asanteni na Mungu awabariki. Of course yako makundi mengi yalinipigania, makundi ya wanaharakati, makundi ya wanasiasa, viongozi wa dini, dini zote, Wakristo, Waislamu, Wabudha, wafanyabiashara. Honestly, nilipiganiwa na watu wengi sana na najua nina deni kubwa kiasi gani. Na tangu niko gerezani yalikuwepo mawasiliano mimi nikiwa gerezani na utawala.
Mimi nikiweka misimamo yangu na nikasema ninachokipigania gerezani, maanake kuna watu walinifuata gerezani wananiambia, "Bwana Mbowe, wewe hebu toa lugha tu nyepesi nyepesi, kauli nyepesi nyepesi ili tukuachie." Nikasema niko tayari, I'm ready to rot in prison kwa kile ambacho nakiamini. Na sifanyi kwa sababu natafuta sifa. I'm in prison kwa sababu wao wameni imprison. Nitaendelea kusimama kwenye upande wa haki. Basi yote yakaenda hivyo ndugu zangu, hadi ikafika tarehe 4 mwezi wa 3. Tarehe 3 mwezi wa 3, siku moja kabla sijaenda gerezani, kabla sijaenda mahakamani kuanza utetezi, jopo la mawakili wangu walikuja gerezani Ukonga wakitaka to finalize process zote za kimahakama na namna ya kuline mawakili, namna ya kuline mashahidi na vitu kama hivyo. Tukafanya kikao chetu mpaka saa 9 wakati wa kufungiwa gerezani. Wakati nakwenda kufungiwa, mkuu wa gereza akaniita ofisini kwake. Akaniambia, "Mheshimiwa Mbowe, leo usiku utapata ugeni." Usiku? Ndio, usiku utapata ugeni. Okay. Kwa hiyo usilale. Ya, gerezani tunafungiwa saa 9. Sasa mtu anakuambia usilale usiku unapata ugeni, anajiuliza ugeni gani huo? Basi kweli nilipata ugeni. Sasa mambo mengine pengine nisiende kina sana, lakini nilipata ugeni ambao nililetea ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais na mfumo wake wameamua hawataki kuendelea na kesi hii, lakini Mheshimiwa Rais anaomba kukutana na wewe kesho ukitoka gerezani. I was like, mimi sijachagua kuwa gerezani, waliochagua kuwa gerezani ni wao. Nikasema mimi sina shida wala sina kisasi na mtu yeyote, niko tayari kukutana na yeyote, mbaya wangu na mwema wangu, lakini nitakutana naye katika mazingira ya uwazi na ukweli. Wakasema wakubwa huko wanataka mkutane kikao cha faragha. Nikasema sina faragha katika jambo hili. Ili jambo limebeba maslahi ya watu wengi, sina faragha. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anataka tuonane, niko tayari kukutana naye, wala sina shida, sina kiburi cha kukataa kuonana na kiongozi wa nchi. Umpende usimpende, she the head of state. Sasa unapokuwa kiongozi wa watu, haupashi kuangalia your personal ego, unaangalia interest, wider interest, the bigger audience unayoiongoza. Nikasema I'll go meet the president as long as sio kikao cha siri. Wakasema sawa tu, kitakuwa kikao cha wazi. Nikasema that is fine, nitakwenda. Nikatoka gerezani, cutting the whole story short, nikaenda kumwona bi mkubwa fresh from prison. Nikaenda nyumbani, nikachange, nikavaa vizuri kidogo, nikaondoa ile manguo ya jela, nikaenda Ikulu. Sasa.